Za dunia.
Hebu tulia, Mungu
Tulia, Mungu atakujali pia.
Hivi Mungu anakujaribia, Mungu atakujalipia.
anakujali pia. Bia wapi bebe mama, mbona anza desibeli mapema?
Mungu anakujaribia majaribu yani, kwa maana anajaribu au atakujalipia.
Mungu anakujali pia.
Mungu anakujali pia.
Yes.
Ameiunganisha
Sio Mungu atakujalipia wala sio Mungu anakujaribia.
Mungu anakujali pia.
Mungu anakujali pia.
Anakujali pia.
Acha kulia shida
Shida za
Shida za
za dunia,
dunia.
dunia.
Hebu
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 tulie.
tulia.
tulia, Mungu anakujali.
Mungu anakujali pia.
Hivi anakujali pia?
Yani
Sio Mungu.
Sasa kumbe mimi nilikuwa nauliza nini?
Mungu anakujali, yani ngoja kwambie, yani hizi ni shida za dunia.
Hapa tujadili vizuri. Nani ana namba ya Chameleone?
Sawa, yani ngoja kwambie, tutamwambia mkubwa Sebo ni kwamba hizi ni shida za dunia,
Ndio.
Ehe.
tulia, kwa sababu hizi unapotulia kumbuka kwamba Mungu anakujali pia.
Anajali pia.
Haya, hapo hapo. Maana nyingine ni hii hapa, acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujaribia. Yaani kuna vitu Mungu
Ni
Anakupa majaribu.
anakujaribu tu
majaribu.
Na mimi nahisi acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu atakujalipia.
kupima kiwango cha imani. Mungu ana
Kwani nyinyi ndio mlitunga huo wimbo? Kwa sababu mimi ndo
wewe unasema Mungu
Atakuja lipia.
yani ngoja nikwambie, mnabishana nini?
atakuja lipia.
Mungu
Hii ya mama wa mwisho.
Huo wimbo mimi ndo nimeutunga.
atakujalipia.
Sasa mnanikatalia nini sasa?
Hata mimi niko na baby mama.
Mungu atakujalipia.
Kujali pia. Yaani kama Mungu
Acha kulia.
Sasa hiyo si ndio ya Musa.
Si ndio mimi, si ndio mimi niliyosema?
Hiyo ya Musa.
Kwa sababu mimi ndo mwandishi nilisema Mungu
Musa amesema Mungu
Huyu amesema Mungu anakujali pia.
anakujali pia.
Mimi nasema Mungu atakujali, atakujali pia, yani atakulipa.
pia Mungu atajali pia. Yaani Mungu atakulipa.
yaani anakuja kumlipia.
Jamani, mimi ndio mwandishi wa huu wimbo.
Acha kulia shida za
Anakujali pia.
Shida za dunia.
dunia.
Hebu tulia, Mungu anakujali.
Hebu tulia, Mungu atakujali pia.
Acha kulia.
Lakini ina make sense, usikatae.
Shida dunia.
Ina make sense. Mungu atakuja lipia na wewe Mungu
Msiweke maana zenu.
Tulia.
atakuja wewe Mungu anakujali pia.
Mungu anakujali pia.
Mimi Mungu anakujaribu.
Mungu anakujaribia.
Anakujaribia. Wewe Mungu anakujali pia.
Jamani.
Wewe Mungu
Atakujali pia.
Atakujali pia.
Ushakutana na mtihani kwamba A, B na C yote sawa.
yote sawa.
Lakini unapewa chagua jibu sahihi.
Majibu yanakuja A, B, C zote sawa.
Alafu unapewa chagua jibu sahihi. Unapewa jibu swali, alafu A jibu ni hilo hilo, la pili jibu ni hilo hilo, C ni jibu hilo hilo, unaambiwa chagua jibu sahihi.
Unafika D sasa unaulizwa A, B na C yote sawa.
Kwamba hivi au A, B, C, D ni sawa.
Hiyo yote sawa hamna.
Lipi ni jibu sahihi?
Hili nililosema mimi.
Yote yanaleta maana.
Lakini
Kuleta maana sawa, ila yeye kaimba nini?
Mungu atakujali pia.
atakujali pia.
Mungu atakujali pia.
Mungu anakujali pia.
Jamani, kumbukeni mimi ndo nimeandika huu wimbo.
Sakata la bandari kutinga kortini. Jamani, kumbe bado inaendelea.
Tunanyamvua.
Oh.
Ngoma ya moto.
Hatari sana. Lakini kwa pembeni yake kuna habari inasema hospitali iliyojengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai. Narudia tena kwa wale ambao hawajasikia. Hospitali iliyojengwa miaka 45 iliyopita kuanza huduma Julai.
Ehe.
Nataka niwaambie 45 years ago kitu kinaanza kazi sasa hivi. Ni kwenye gazeti la Mwananchi.
Tunanyamvua.
Gazeti la Habari Leo, mabibi na mabwana, kwenye reception wao wanakuambia Msuya ataja mbinu mpya kupaisha uchumi, asema ujamaa si chanzo uchumi kuyumba. Kwa wale wanaosemaga chanzo cha uchumi kuyumba ni ujamaa, Msuya amekataa.
Ehe.
Hapana, mimi nasema hivyo hivyo.
Unasema hivyo kwa nini?
Ujamaa umezidi sana.
Yule dada yule alikuja akazungumza ule ugonjwa gani, tatizo gani?
Usonji.
Okay.
Tunanyamvua.
Tunenyambua mwene wane. Habari nyingine iliyopo kwenye habari leo hapo kwenye reception nakwambia ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa. Lile ndege lile Boeing.
Ehe.
Lile litakuwa linapenyeza bidhaa kwenye masoko makubwa.
Inafanyaje? Kwa hiyo tuchukulie kwa soko la kwa hiyo inamaanisha soko la Kariakoo likishajengwa lile pale, lile ndege litakuwa linapita pale linapenyeza bidhaa, soko la Manzese pale Magomeni, soko la
Ile ya mizigo.
Sasa pale panahitaji, pale pana haja gani ya kutumia Boeing?
Kisutu pale. Sasa sema ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa.
Yani ndege ya mizigo ya ndege pale, haya kwa akili yako ya kawaida sasa ndege pale inaenda kupenyezea.
Sasa si inapita hivi na penyeza.
Bana, huyu usimtoe hata ile level ya usonji hapa.
Na nini na nini?
Tutafutie ugonjwa mkubwa.
Tunanyamvua.
Tuko na gazeti la Nipashe, mabibi na mabwana, hapa kwenye habari kubwa kwenye Nipashe reception. 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa ni katika sakata la upandikizaji uume.
Madaktari bingwa wafafanua ufanisi, wasema ni suluhisho wenye shida ya nguvu ya kiume. Hili ni tangazo baya sana kwa wale jamaa wanaopita mtaani na dawa ya nguvu za kiume.
Yaani wale biashara imeisha.
Yamewafika mazito sana.
Biashara imeisha pale. Hamna sasa hivi mtaani mtu eti ana kikapu nguvu za kiume. Nguvu za kiume sasa hivi Muhimbili.
Mimi wakinikuta nimekaa zangu counter akiniambia hivyo nawaambia unakupunguza.
Tunanyamvua.
Sasa wanasema wanaongeza nguvu. Sasa mimi zimezidia mpaka zinamwagika nguvu.
Mimi naambia unakupunguza.
Madenge leo kuna mahali.
Tunanyamvua.
Tuko madenge leo.
Madenge.
Gazeti la Nipashe bwana, bado tuko kwenye reception, kuna habari inasema hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali 2023 2024.
Hoja 10.
Iko hapa. Hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali. Hizo hoja 10 ni zipi? Baki hapa. Kesho tutasikia vitu.
Tunanyamvua.
Baby mama, niko na gazeti la Uhuru. Weka kidole karibu nako kadude kakubonyezea, nikimaliza tu uguse tena. Niko na gazeti la Uhuru lenyewe hapa kwenye reception wanakuambia migogoro ya ardhi kufyekwa. Unajua kufyekwa?
Una slash.
Hapo habari picha ina nani? Ina waziri yuko hapa. Amekaa hapo anasema
Dr. Angelina Mabula.
Waziri Mabula aanika mikakati jinsi wizara ilivyojipanga kumaliza misuguano na kutoa hati kwa gharama nafuu nchini. Mama anapiga show huyu Mabula pale wizarani. Vitu sasa hivi kama rula Atangaza kiama matapeli wa ardhi na kufichua neema kubwa kwa Watanzania waishio nje ya nchi.
Vimenyoka. Diaspora.
Mambo ya uraia pacha hapana, lakini ardhi neema iko hapa inawekwa vizuri.
Safi
Kwa hiyo kwa lugha nyingine diaspora wanaweza kaanza kuwasiliana na halisia Kwa
kabisa.
Tena mama baadaye
maelezo hayo.
Tena baadaye na taarifa nzuri sana kutoka Halisia Real Estate.
ana jambo jema. Yes.
Ndio.
RC Mongera aonya wapigaji fedha za serikali.
Tunanyamvua.
Kuna wapigaji, kuna raia wenyewe wakiamka asubuhi wanawaza kupiga, na sio kupiga hela za nani?
Wapigaji.
Hela za serikali. Hiyo serikali ina hela.
Hela za serikali zinapigwa bana.
Alafu serikali.
Wewe una ushahidi?
Sasa si
Una ushahidi?
CAG amewahi kutuambia
Si mpaka Mongella akasema wapigaji.
hadi Mongella anasema unambishia mkuu wa mkoa.
Sasa msiseme zinapigwa bwana. Utadhani mmekuwa sehemu ya utafiti huu.
Amesema RC aonya wapigaji fedha za serikali.
Kweli si mwana yupo.
Ina maana wapigaji wapo.
Aliyesema ni mkuu wa mkoa.
Tutawatoa mkatoe ushahidi kina nani wapigaji nyinyi.
We,
Tunamtanguliza Mongella.
Tunaenda naye
Tunamtanguliza Mongella afu
Tunamtanguliza Mongella
Mongella huyo hapo.
mnakuja nyuma.
amesema kwamba wapigaji fedha za serikali.
Sisi tunakuwa nyuma yake.
Na watu wanakuambia kwanza hizi fedha za serikali hazina kulogwa. Yaani ukipiga za serikali nani anakuloga?
Zipo tu.
Yaani hizo unapiga hamna mtu akuloga. Serikali haiamini uchawi.
Hazina noma.
Angalia kwenye katiba ni haiamini uchawi serikali, hamna mtu wa kukuloga.
Ni wewe tuna roho yako ngumu.
Mama
Ndio maana ukienda pale, ukienda Makisutu, umeelewa?
Tunanyamvua.
Unasikia makesi yanayokuja pale. Wanaletwa watu 6 walipiga bilioni 72 352 afu na senti 2, senti 2 na iguana.
Badhirifu fedha za umma. Afu ukiwatazama hata hawafanani.
Wanaume wanapiga kwa pen tu, unasikia wamekaa ofisi, siku hizi maofisi si unajua, unafungua mlango unakuta mtu ametuna koti jeusi, tai kama hivi, pati imekaa
Kajaa kwenye kiti.
AC ya kutosha.
imejaa. Hakusikilizi hata kwa mzee nilikuja hapa kuomba kuhusu barua ya uhamisho. Alafu kuna kijicho anakuangalia hivi, kile kijicho cha fundi saa.
Hapo miwani inashushwa mpaka.
Anarudi hapo, unajua anafanya kazi za kitaifa, kumbe anataka kubupua mzigo fulani wa ujenzi wa daraja sijui wa baba.
Unamwona mtu yuko serious kumbe anaiba.
Watu wanahitaji hela za wagonjwa.
Tunanyamvua.
Bwana, Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro wao.